Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Mimi ni Jerry Tegete, mzaliwa wa Mwanza. Leo tuko huku Kagera huku katika pitapita yetu, leo tuko watembelea vijana wa Kagera katika kambi yao huku Bukoba. Tuko na baadhi ya wachezaji wa msimu uliopita na msimu mpya wakijiandaa na ligi kwa sasa. Tuko na Edward Christopher hapa, tuko na Japhet, tuko na Kuku hapa. Labda hapa tunaona tuna mchezaji mpya Kuku na wachezaji wenyeji. Labda wachezaji, tukianza na Edo, vipi bwana? Safi kabisa. Bwana Edward Christopher. Bwana, huu msimu mpya umejiandaje na msimu mpya kuisaidia Kagera? Ukiangalia msimu uliopita kidogo, sio kusema amefanya vibaya, lakini unaweza kusema kwa mpira si unajua chochote kinatokea, lakini kutoka nafasi ya 3 hadi kwenda ya 9 sijui ya 10. Vipi bwana, safari hii umejiandaje kama wewe ukiwa kama striker Edward Christopher?
Naamini kwa msimu uliopita kulikuwa na changamoto nyingi kutokana tulianza matokeo mabaya, lakini naamini kwa Mwenyezi Mungu msimu huu naamini nitaanza vizuri, tutaweza kupata matokeo mazuri.
Inshallah. Pia bwana, huku Bukoba katika pita pita yetu sisi watu wa Azam bwana, tumesikia kabisa bwana, ukiulizia masuala ya Simba nani anafunga sana bwana, unasikia Edo bwana, Edo anafunga sana Simba. Kama mimi kipindi kile niko upande wa pili nilikuwa napiga sana wale jamaa. Vipi sasa naona we ni nini kinakufanya wafunge funge na wadai nini wale?
Hapana, inakuwa ni bahati tu nadondokea tu siku hiyo nakuwa nafanya hivyo, lakini sio kwamba na nini, kwa mambo yameshapita hayo, nipo katika maisha mengine kabisa. Kwamba ikitokea nimewafunga ndo nishawafunga, sababu mimi nacheza kwa ajili ya kutetea timu yangu kupata point. Sichezi kwa ajili kwamba nitoka Simba ili kwamba au nacheza kwa ajili ya kuwakomesha Simba, kuwafunga Simba. Mbona nafunga timu nyingi tu, so Simba tu. Yeah.
Edward Christopher, nitarudi tena baadaye kwako, usiondoke hapo, usitoke. Japhet Makalani.
Anza mchezaji mpya.
Japhet, mimi nisikilize ndo nakwambia. Ukiwa kama mchezaji mwenyeji, kama nilivyomuuliza mwenzako, vipi umejiandaje kwa sasa? Kwa sababu ukaona sasa hivi timu zimeongezeka, mechi ni nyingi, afu kuna changamoto kubwa, unaona matimu makubwa wanachukua wachezaji wa nje, wakati naamini kabisa wachezaji wa ndani wana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu mimi nilikuwa sijapita Kagera, sasa hivi niko Kagera, naona kabisa ni maisha ya Kagera ni ndo kama yale yale ya kule, chakula kwa wakati, muda, kila kitu kizuri. Vipi umejiandaaje ukiwa kama Japhet mwenyewe?
Mimi nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa mapambano sababu kila kitu bwana kwenye maisha bwana ni kujitambua tu. Kwa hiyo nimejiandaa fresh, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na imani utafanya makubwa sana msimu huu.
Inshallah.
Usituangushe, tunakuamini.
Siwezi ndugu yangu.
Hapo moja kwa moja nakuja kwa beki Bwana Kuku. Ukiwa kama mchezaji mpya wa Kagera unakuja kukutana na kina Juma, kina Nyoso, kina nani? Vipi? Yaani mpaka kusajiliwa mwalimu amekuamini, wana Kagera wamekuamini. Vipi utawasaidianaje na wenzako pale kuhakikisha safari hii timu inafanya vizuri?
Kama ulivyosema mapambano lazima yawepo kwa sababu hakuna tofauti. Wale walikuwa katika timu kubwa na sisi ndo vile vile, tofauti labda ni majina, lakini hapa wanapata kila kitu kwa wakati. Kwa hiyo kuna changamoto ni zile zile za kawaida, lakini mapambano yale yale. Wana Kagera wategemee tafanya vizuri zaidi tofauti na msimu ulioisha.
Sawa, inshallah.
Inshallah.
Labda tukirudi kwa bwana mdogo Edo. Tumeona timu kubwa zimefanya usajili, hatuwezi kusema mzuri kwa sababu bado hajacheza. Tukuli katika position yako ya striker, umeona kama wakina Simba wamechukua wakina Kagere, wakina nani pale, kuna wakina Boko wazawa nini. Ligi yetu ya Tanzania huwa ina mtindo sana, wakija wachezaji wa nje huwa wanafanya vizuri na kuja kwa wafungaji bora. Tunashukuru kipindi hichi kilichopita mfungaji bora kawa amekuwa nani mfungaji bora alikuwa Okwi. Bado nje. Sasa tufanyeje yani tuhakikishe kuwa wazawa tunakuja kwa wafungaji bora? Kwa sababu tunaona ni wa kawaida tu. Kwa sababu unaona kama pale kuna kina Boko, kuna wewe. Hebu safari na sisi kidogo tutumue. Sio aje tena afike Kagera tena aje kuwa mfungaji. Tuombe hivi lakini tunasema kwa position yetu. Labda wewe umejiandaaje?
Yaani kwa upande wangu mimi nimejiandaa vizuri kutokana kwamba msimu uliopita kidogo nilikuwa nimefanya fanya vizuri, bado na hope kabisa msimu huu nahitaji yani kwamba nifanye vizuri zaidi. Na mimi nitapambana mwanzo mwisho yani mpaka nione kwamba mpaka dakika ya mwisho.
Sawa sawa. Bwana Japhet, labda ukiwa kama mchezaji wa Kagera ambao msimu huu tena kocha tamuoji, msimu huu tena umeweza kujumuika kwenye kikosi hichi. Unazungumzia changamoto za ligi kuu yetu ya Tanzania, hasa hii ligi inayokuja, hii ligi inayokuja kuanza tarehe 22.
Changamoto zipo. Changamoto zipo nyingi. Sema mleva anaweza akaja tu uwanjani na matokeo yake. Yaani sasa hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa. Yaani mtajituma, mtajitolea, lakini mwisho wa siku kama mnataka kufungwa mnafungwa tu. Kwa hiyo ndio changamoto zilizopo.
Changamoto. Bwana Kuku, ukiwa mchezaji lazima uwe kuna role model wako.
Kwa ligi ya nje wewe role model wako ni nani ambao ukimwona anazima pale unaona of course huyu amekufanya uwe lazima niwe kama huyu?
Ramos.
Sergio Ramos. Kwa Tanzania?
Tanzania. Koulibaly.
Koulibaly. Nyoso. Ni vizuri kukubali. Labda wewe Japhet.
Yaani kwa upande wangu Kwa nje.
nje.
Mimi nampenda sana Cristiano Ronaldo.
Ronaldo mzungu. Mzungu Ronaldo. Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania hapa wewe.
Safi sana mdogo wangu. Mwanza huo wapote waomu. Edward Christopher. Tako Modise. Kwa nje nishamtaja, kwa ndani.
Mimi kwa ndani kwa napenda wachezaji sana wengi wa zamani. Na Moshi Boban, Ndondo, Kazi Moto,
Talent, wote talent yao. Wote talent kweli.
Ndio kwa kidogo changamoto zaidi ya kupambana.
Na of course lazima kwenye maisha ili ufanikiwe lazima wakubali wachezaji wa nyuma walikuwa wanafanya vizuri. Lazima ukubali hata ufanyeje. Kama walikuwa wanafanya vizuri lazima ukubali ufanikiwe. Kama ukubali mara nyingi unakuwa ufanikiwi. Labda tukirudi kwa na ndani pia. Hapa hapa katika pitapita yangu nikiendelea na pitapita yangu nimekutana na beki. Bwana beki unakimbia. Nimekutana na beki Kisiki ambao msimu uliopita alikuwepo Kagera. Kwa hiyo katika yale matokeo yaliyokuwepo atupe changamoto alizokutana nazo hadi ikawafikia position, lakini kwa imani safari na watu waliongezeka mtakuwa strong. Labda vipi ankoli?
Fresh na mbe.
Safi ankoli. Labda kama nilivyoongea msimu uliopita kidogo mliyumba hadi kutoka nafasi ya 3 hadi ya 9. Changamoto gani mlizokutana nazo hadi ikafikia hivi? Au ni mpira tu, katika mpira inatokea tu au?
Changamoto zipo katika mpira, lakini sometimes ni hali tu ya mchezo. Sio unajua mpira tena jinsi inavyokuwa.
Ndio.
Ni mpira tu.
But na imani kwa ligi inayokuja sasa hivi naona mmejiandaa vizuri zaidi kufanya vizuri. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Katika pitapita yangu tena nimekutana na kipa wetu. Kipa ambaye alikuwepo. Njoo bwana Chala. Chala, njoo bwana huko hujazoea, mimi najua lakini vumilia. Huyu bwana ni kipa ambaye alikuwepo toka msimu uliopita, alikuwa yuko na kaka yake Juma K, najua ana experience kubwa sana. Unajua kana watu kama wale lazima uchukue vitu vingi. Vipi umejiandaaje kwa msimu huu?
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri. Angalia msimu wetu tulimaliza kidogo nafasi ya ambazo za chini chini. Ya natumaini msimu huu tutasogea juu zaidi.
Inshallah. Basi tunakuchezea maandalizi mema.
Inshallah.
Alafu nimeona kama unaumwa.
Na kidogo
Mungu atakusaidia. Get well soon uncle.
Hamna shida.
Katika pitapita yangu tena nimekutana na striker mpya aliosajiliwa na Kagera akitokea Ndanda, Omary Mponda. Usajili mpya kuhakikisha kuwa Pele wa Mtwara. Usajili mpya kuhakikisha kuwa Kagera anazidi kufanya vizuri. Vipi bwana Omari? Karibu Kagera.
Asante, safi bwana.
Vipi unazungumzaje mazingira ya Kagera kwa ujumla?
Na mazingira sio mabaya.
Umeyapenda? Najua umekutana na Edo hapa sehemu nyingi umeshazijua. Wapi huko panaitwa sijui Bunazi, sijui Kayenze, sijui wapi Kiaka. Nimeongea na Edo. Kuna yani katika soka la Tanzania kuna ule mtindo wa wachezaji wa kigeni sana wanakuja hapa wanacheza, wanapata hela nzuri, wanakuja kuwa wafungaji bora. Vipi safari hii? Kwa sababu safari hii naona mastrika wazuri. Kwa nini safari hii mfungaji bora asitoke Kagera?
Mimi binafsi kama nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Tunakuombea kwa sababu unaona kabisa mtu anakuja analipwa karibia milioni 200 ujue. Milioni 200 mtu anachukua milioni 200 kwa mwaka hata mmoja miaka miwili. Kwa nini sio Omary Mponda? Uone kwa soka la sasa hivi linalipa, sio kama zamani. Soka linalipa. Naongea kwanza mimi Jafet usiniingilie. Uone kama soka linalipa Omary Mponda.
Yeah, ni soka kweli linalipa. Ila mimi kama mimi nimejiandaa vizuri. Nafanya kazi mazoezi ya mwalimu, maelekezo ya mwalimu kusudi nifikie pale ambapo mwenyewe nahitaji kufika.
Kwa hiyo nawaambiaje wana Kulukumbi? Wala watu wa Kagera wanaahidi nini yani?
Nachoahidi ni mambo mazuri kutoka kwangu.
Ndio.
Yeah.
Nakuamini yangu. All the best.
Asante sana.
Labda hapa nimeona ni yani katika hao wote nawaita hapo umeona kwanza wana viduku masharobalo, kwa hiyo wanakuwa na hobi zao. Labda wewe Bwana Edward Christopher, wewe nakujua toka Makongo mdogo wangu, tumesoma wote. Ila hobi zako siwezi kuzisema. Useme labda kupenda muziki. Kwanza una familia Edo?
Yeah, na familia.
Una familia? Una mke?
Mke yupo bwana.
Unaye? Watoto?
Bwana huyu hapo.
Oh, Jafet ana matatizo. Watoto kuta unajiandaa nakuja kwako bwana Jafet. Nimemuuliza bwana Edward Christopher kuwa ana mke, ana familia, umecheka sana. Inamaanisha hana mke, hana familia au?
Mke sijui kwa kweli kwa upande wake. Sababu mimi najua demu anaye.
Demu anayo.
Ndio.
Mtoto?
Mtoto pia anaye.
Ana huyo huyo demu au na mtu mwingine?
Sijui na lakini ndio huyo huyo.
Huyo huyo. Upande wako kuku.
Kuku wewe najua una mke, una familia, ila umeoa au unakaa naye tu?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa, unakaa na mtoto wa watu.
Nakaa na mke wangu.
Ila hujaoa, sio mke wako hujaoa. Na mpaka uoe. Unaweza ukawa unaishi naye tu kutokana na mama umemsaidia labda kwa na matatizo. Sio mkeo, bado hajawa mkeo. Unakaa tu na mtoto wa watu. Akipata matatizo Jitahidi mwaka huo uoe bwana.
juu yangu.
Usikae tu na mtoto wa watu bwana.
Na wewe umeoa.
Bwana Edward Christopher, narudi kwako bwana. Narudi kwako bwana. Hili swala vipi bwana la familia?
Kama wewe tu.
Kama mimi. Safi kijana wangu. Unajua wadogo zako tusicheke katika maisha. Usije ukakosea kuoa.
Ni kweli.
Utapata matatizo.
Usioe kwa kuiga.
Usioe kwa kuiga eti fulani Omari kaoa, sijui na utapata tabu sana, usikosee kuoa. Kwa hiyo muda ukifika kuoa utaoa tu, hata miaka 70 haipingwi, haikatazi. Bwana Omari vipi? Una mke na mtoto?
Hapana, sina mke, sina mtoto.
Na wewe kama sisi?
Yeah.
Safi. Muda wako utajisikia unataka kuoa ndo oa. Au ulazimishwi. Mambo ya kizamani yale bwana. Sasa hivi tuko katika global world. Dunia kama kijiji. Kwa hiyo usioe tukakurupuka eti kwa sababu Ngasa kaoa. Bana bado tuko kwenye viunga vya Kagera Sugar hapa. Nimerudi katika masuala tulisahau kidogo ya majina, nickname mwenyewe anaita. Bwana Kuku, hili Kuku limetokea wapi?
Bana isei jina limetoka mbali sana kwa sababu mtu mwenyewe alonipa mpaka sasa hivi sikufikiria kwa nini alinipa hilo jina.
Nani kwanza aliyokupa hilo jina?
Kwa bahati mbaya ameshafariki.
Nani?
Ameshafariki. Kwa bahati mbaya.
Alikupa hilo jina kwa sababu ya nini?
Yaani kutoka mazingira utoto, unajua michezo ile mingi mingi, kukimbia kimbia sana, kula kula zile unaita vigondi vile.
Ile utotoni ile kukimbia kimbia, labda unaweza kukuta ulikuwa mwizi wa kuku akalipitishia humo.
Mwizi kama wewe. Sikupitia. Kimbia kimbia tu michezo muda mwingi na kwa ile ule kieleweki hivi na hivi. Ndo kama hivyo. Sasa sijui alifikiria nini mpaka kama kunipa hilo jina.
Sawa sawa. Okay. Bwana Japhet, wewe bwana Japhet bwana, kuna jina mimi nalisikia unaitwa Savimbi. Sasa hilo Savimbi Nyamoko. Hilo Savimbi vipi limetokana na nini?
Mazingira nilikuwa nakaa zamani utotoni. Hilo jina mimi walinipa washikaji zangu ambao nimekuwa nao. Yaani mimi nilivyokuwa jinsi nilivyokuwa mtundu. Yaani kuna matukio nilikuwa nayafanyaga yani
anaimba.
Anaimba.
Naenda kwenye maharusi nakula sana na vimbewa nalala hapo hapo yani.
Kwa hili swala lako la kula kumbe toka utotoni nilijani sasa hivi tu.
Yaani mazingira ya zamani ilikuwa sio mchezo, yani kwa mtundu sana kwa kweli mpaka wakaniita hivyo, lakini sikufikiria kwa nini waliniita hivyo. Sikuwahi kufikiria basi. Na mimi nikaona tu fresh wakiniita tu fresh, sichukii wala nini.
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi limeendelea. Kwa hiyo Savimbi lina maana na bado mengine? Jingine lipi tena?
Kuna Zagula Kisi.
Zagula Kisi? Maana yake nini tena?
Zagula Kisi yani mimi sijui hata hilo jina.
Lugha gani hichi? Kisukuma au?
Si unasema kwa kuna mchezaji wa Uturuki, si anataka Zagula Kisi. Sasa si kweli kuna mchezaji sababu uwanjani eti mtu kukimbia sana.
Na Balotelli mimi nalijua hilo.
Balotelli Wanafanana naye wanasemaga.
Balotelli unaona wanafanana. Kila kitu, uchizi, nini, boli. Mnafanana.
Mimi sijui.
Nacheka cheka ovyo.
Nani?
Nacheka cheka ovyo kwa sababu alivyoulizwa habari za kuoa. Sasa mimi nimecheka cheka ovyo, mimi nimecheka mimi hapa sasa.
Yaani huyu alicheka kwa sababu nilivyokuuliza swala lako la kuoa Edo, ndio maana bwana akacheka. Anakujua ndio maana.
Kaoa.
Labda tukirudi kwako sasa Edward Christopher, wewe ndio unasemekana una majina mengi sana. Sijui Tako Modize, sijui dawa yao, sijui Kanu Mbavanga, sijui na
Edwich, Da Silva, Eduardo, Bonavista, Bukenya.
Dawa yao
Dawa yao.
Yote hayo.
Sukari.
Sukari yao.
Sukari yao.
Na jana tuko kwenye kale ka friend match tunakimbia nikasikia unajiita Fernando Torres, El Nino. Majina yote.
Mino.
Majina
Yeyala.
Kwa nini una majina mengi sana? Au kutokana na wakati, kila wakati linakuja jina jipya.
Ujue wakati kipindi nipo mtoto timu yangu ya mtaani ilikuwa inaitwa Liverpool.
Liverpool.
Baada nikutana na jina nikapewa Edwich. Sijui kwa sababu gani walinipa kwa sababu nilikuwa mdhamini wa timu yetu ya mtaani kombe la njiwa. Umeona? Nilikuwa naenda kuiba hela nyumbani za dukani naiba. Nenda naingiza timu kwenye ligi ya njiwa. Kwa hiyo mpaka ikafanikiwa kwa tukaingia mpaka finali tukachukua kombe. Kwa hiyo ndio jina hili kwa limeendelea.
But I hope huo wizi wako sasa hivi umeacha.
Sasa hivi nimeacha kuwa mtoto mzuri.
Safi sana. Nakuamini. Mimi nakujua sana mdogo wangu kutoka Makongo.
Neymar sijui nani. Yote anatokana kwamba ni wachezaji ambao nilikuwa nawapenda sana.
Hamna mchezaji anaitwa dawa yao. Mchezaji gani huyo?
Yaani unajua hizo vijana wangu hawa.
Yaani huyo mchezaji anaitwa dawa yao wa wapi?
Tunaenda taratibu.
Umeona? Neymar Teko Modise. Teko Modise nilipata South Africa. Botswana tulivyoenda kwenye mashindano. Kuna mtu alinipa, mbona unafana kama Teko Modise? Basi kuanzia siku hiyo ndio washikaji ndio Teko Modise, Teko Modise. Na kutokana kwamba na uchezaji wake na mimi nikawa nimeshatoka kuvutiwa naye kwa jinsi anavyocheza. Pia Neymar kwamba ni mshabiki mkubwa sana wa Neymar.
Sawa sawa.
Namwambia wafanue la nani?
La nani?
Dawa yao.
Sisi kwa sababu tunakaa naye tunajua
Dawa yao
Bwana hawa. Mwingine anaita mwingine, sikiliza, dawa yao, wengine wanaita dawa yao, wengine oea.
Hiyo nyota wa Lembo, nyota wa Lembo, unaitwa nyota wa Lembo.
Kutokana kwamba na urafiki jinsi unavyoishi na binadamu wanakufurahia. Kutokana na matukio yako unayofanya, mwingine anafurahia.
Okay. Nakuamini kwa hilo. Unajua mimi nakufollow Insta. Mimi mshabiki wako. Kwa hiyo ninapokufollow Insta, popote unapolike mimi naona. Sasa mjomba una like sana kwa watoto wa kike. Vipi?
Mbona sana wanaume kwenye birthday?
Kuliko wanaume. Hilo sasa swala lako. Mimi nimekuuliza la kwangu. Kwa nini unapenda sana kulike kwa watoto wa kike? Kila unapopita lazima unakuta like yako. Edward Christopher.
Like na wewe mwenyewe umelike.
Mimi napita naangalia. Kwa hiyo yani kuna watu na follow nikikuta yani wameshaweka like zao, najua lazima kuna kitu. Kuna wewe, kuna Razaki, kuna Ngasa, mna like sana yani. Katika wachezaji mnaongoza kwa like.
Mbona inaitwa Instagram?
Kulike like.
Sawa, kwani una like wale watoto na unawajua wao wanakuwa wamekufollow au umewafanya?
Ndio. Kwa hiyo una like, kwa hiyo tumekuja kugundua swala jingine la dawa, wana like hadi ambao hawamjui. Wana like nyingi ili iweje labda.
Na walike kwa sababu si marafiki zangu.
Sasa si hawakujui?
Sasa mbona wana like mimi?
Hawakujui.
Sasa wananijua kupitia ndio kaitwa, kwani watu wote wana Ronaldo anawajua au Neymar anawajua watu wote?
Mimi naona wana like sana kwa watu ambao wanawafollow. Tofauti na wewe.
Sasa mimi na walike marafiki zangu. Ndio maana Instagram kiitwa ni mtandao.
Kuna wengine mle naona kuna watu wengine mle naona hujawafollow lakini una like.
Kama nani?
Siwezi kuwataja hapa. Kiusalama.
Jafeti na mlike.
Sijasema na nimesema kwa upande wa watoto wa kike.
Mbona nakulike sana?
Kwa upande wa kike.
Sasa ni marafiki.
Ni marafiki.
No, mtandao Instagram huito ni mtandao wa marafiki. Ungekuwa ni WhatsApp ungesema kwa nini unachati sana WhatsApp na mtu na wanawake?
Labda nikirudi hapo hapo hapo.
Lakini Instagram sehemu ya mnaishi kwa
Instagram imekusaidia nini sana katika maisha yako?
Da. Mimi naona kawaida tu.
Kawaida, haijakusaidia chochote.
Ama kitu hicho nasema
Kwa hiyo unaweza ukaishi bila hata Instagram au WhatsApp.
kwa sababu hata kabla ya nilikuwa naishi.
Huko Bukoba. Huko tulipo.
Hawezi huku. Huyu bwana akiwa hata
Huyu kumbuka
Kapteni, njoo bwana kapteni.
Huyu kaenda kukopa simu. Kashindwa kuishi kwa kukopa.
We, huku
Kapteni, Ngwai njoo bwana, njoo tu hivyo hivyo. Wewe kapteni bwana, njoo bwana. Njoo hivyo hivyo.
simu ikiwa ina bando tunalalamika.
Bwana, katika pita pita yangu huku nikiendelea kuhoji watu wa Kagera nimekutana na super kapteni Paul Nguwai. Bwana, nakumbuka tulipokuwa tunakuja huku si kipindi kile anga tunawekeana kabisa mkakati, jamani, upande wa winga huku na Ngwai tunafanyaje? Kwa hiyo tunaambia mafurubeki kabisa, angalieni kushusha chini, wakumbuka upande wa chini kule. Bwana vipi bwana?
Sawa, vipi?
Uko vizuri kapteni?
Niko vizuri tu.
Tumefurahi tumekutana tena kapteni. Na kuamini. Umetoka kanisani najua. Japo tulikubaliana tupitie umeniacha.
So ulikuwa umelala sana.
Oh, yes, unajua huko tena kama vipi bwana kapteni?
Salama, vipi hali?
Vipi maandalizi ya msimu huu unaonaje?
Maandalizi vijana kama unavyoona wana morali kubwa. Kwa msimu huu mambo naona yatakuwa mazuri kwa sababu nikiangalia sura za vijana watu watajua dunia.
Yatakuwa mazuri. Da. Labda unaambia nini wana Kagera wana kapteni?
Kagera wasio na wasiwasi. Vijana waliokuwepo sasa yani safari hii moto utawaka. Wasio na pressure kabisa. Yaani wako kuna Japhet Makalai.
Ndio.
Naona mzee kuku hapa kama kawaida.
Chicken.
Chicken. Sasa watu wanajua kwa nini aliitwa kuku.
Ndo watajua.
Yuko mzee mwenyewe yani Tegete. Zile zinazosagaa sagaa zile. Zote watu wanazikuta kwenye kamba zile.
Ndio bwana kapteni. Kwa hiyo labda sijui nisemeje. Ongea chochote unachojisikia wewe bwana kapteni. Unajua protocol unapokutana na kapteni huna cha kuongea.
Mwaka huu wetu.
Kwa hiyo unamsikiliza yeye.
Mwaka huu ni wetu. Vijana sio na wasiwasi, mwaka huu ni wetu. Tuko vizuri. Tunasubiri tu ligi ianze. Mashabiki wa Kagera watafurahi.
Kuna kurukumbi.
Ndio.
Na
Sawa sawa. Tunashukuru kapteni.
Haya.
Ndio. Bwana, mi tukitokea viunga huku vya Bukoba, sisi tuna kwa pamoja, labda mnasemaje tu tuseme kitu kwa pamoja, sio lazima mimi tuseme kitu kwa pamoja.
Tunasemaje jamani? Tuseme nini? Tamke neno gani zuri?
Mimi naimani labda wana Kagera watarajie mambo mazuri zaidi kuliko msimu ulioisha.
Eti Mketo, njoo bana.
Wana Kagera Njoo.
Mketo njoo mwagike.
Bwana njoo Mketo bana.
Kiane
Kwa pamoja. Mketo bana.
He's the boy.
Ankoli, Ankoli, Ankoli. Is the boy. Mambo vipi bana?
Poa, poa.
Uko poa? Hapo unamjua nani na nani hapa haraka haraka?
Namjua Jafe na huyu Tegete. Tegete na huyu Edo Christopher.
No, Edo.
Edo Christopher.
Unawaambia nini wana Kagera usajili wa msimu huu?
Nawaambia vizuri kwanza. Usajili mzuri. Tufunge vizuri. Tuishi na amani. Tukae vizuri.
Sawa. Huyu bwana is the boy Mketo. Shabiki na mmoja wa Kagera, shabiki wa Edo. Edo, mama, mama, ding, mama, mama, ma, ma, mama, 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 mama. Bwana, tukitokea katika viunga vya Bukoba huku, sisi kama timu ya Kagera tunasema huu ni mwaka wetu, tatu bora pale lazima tuwepo. Tumuombe Mungu tu uzima na afya njema, inshallah tutafanya vizuri. Au sio wanangu? Poa poa. Poa.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.